Eric Kilobi. Hii leo tumekuandalia habari mbalimbali, lakini kama ilivyo desturi yetu tupate vidokezo kwanza kabla ya kupa habari hizo kwa kina. Jaji Jean Gacheche aachishwa kazi na jopo la uchunguzi huku majaji watatu wakiponea. Baraza la mawaziri laelekeza kuwa IEBC tumia mfumo wa elektroniki kusajili wapiga kura.
Defending champion Kipruto of Kenya coming over the final hurdle.
Na Kenya yafuzu katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi kwa nusu fainali. Na tutakujuza ni kwa nini mito ya eneo la Nyeri inakabiliwa na hatari ya kuangamia.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, na kabla ya kukuarifu yale ambayo tulikuwa tumekuandalia, taarifa ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari zaarifu kuwa kumetokea shambulizi jingine katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Ni shambulizi ambalo limetokea dakika chache tu zilizopita, mtazamaji, ambapo tunaarifiwa kwamba mlipuaji mmoja wa kujitolea mhanga ameweza kujilipua na kusababisha watu kadhaa kupata majeraha, ingawa idadi kamili ya watu hao haijathibitishwa. Tunaarifiwa kuwa watu hao ni zaidi ya 20, lakini bado tunaendelea kuzifuatilia taarifa hizi ambazo tumezipokea dakika chache tu zilizopita katika chumba chetu cha habari. Ni mkasa ambao umetokea katika eneo la Eastleigh karibu na kambi ya kijeshi ya Moi hapa jijini Nairobi, katika barabara ya tatu, barabara ya kwanza section 3 kule mtaa wa Eastleigh. Kama tulivyokuarifu ni kuwa tumepokea taarifa kwamba mlipuaji wa kujitoa mhanga amejilipua katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi. Ni tukio ambalo limetokea dakika chache tu zilizopita, mtazamaji, na tunaendelea kuzifuatilia taarifa hizi ambazo tutakuletea kwa kina wakati ambapo tutakapozipokea. Hadi sasa tunaarifiwa kuwa idadi ya watu ambao wamepata majeraha ni zaidi ya 20, ingawa bado haijathibitishwa, kwani ni tukio ambalo tumelipokea dakika chache zilizopita. Mtazamaji, tutakuarifu zaidi na taarifa hizi wakati tutakapozipokea. Tukiendelea na taarifa ambazo tumekuwa tukikuandalia siku ya Ijumaa ni kuwa jaji wa mahakama kuu Jean Wanjiku Gacheche ametimuliwa kutoka idara ya mahakama baada ya bodi inayochunguza majaji kusema hafai kuendelea kuhudumia idara hiyo. Hata hivyo, Gacheche ana muda wa siku 7 kuwasilisha kesi kwa bodi hiyo kupinga uamuzi wa kumtimua. Bodi inayochunguza utendakazi na mienendo ya majaji humu nchini pamoja na mahakimu imesema hatua ya Jaji Gacheche kutoa uamuzi ambao ulipendelea kampuni tatu za bima ulipelekea wateja wengi kuteseka pamoja na kuiletea fedheha taaluma ya mawakili. Pia bodi hiyo imeamua majaji J.C. Lesiit, Wanjiru Karanja na Mbogholi Msagha kuwa wataendelea kuhudumia katika idara ya mahakama. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anaangazia zaidi taarifa hii.
Chama cha wanasheria nchini ndicho kiliwasilisha lawama dhidi ya utendakazi wa Jaji Jean Gacheche. Jaji Gacheche alilaumiwa kwa kutoa maamuzi yaliyopendelea upande mmoja kabla ya kusikiza tetesi kutoka upande wa walalamishi. Bodi inayochunguza majaji ilikubaliana na maoni ya chama cha wanasheria eti uamuzi wa Jaji Gacheche kupinga kampuni tatu za bima dhidi ya kutoa fidia kwa mawakili na walalamishi kwa takriban miaka miwili ilipelekea akina yake kuteseka, mbali na kuumbua sifa ya mawakili mbele ya wateja wao.
The unprecedented blanket orders issued by the judge had wide and adverse implications for thousands of claimants who had been insured by the companies concerned. They were prevented from accessing the benefits of the policies or getting any compensation that had accrued.
Bodi iliamua Jaji Gacheche ang'olewe kutoka idara ya mahakama.
A majority of the board, on a vote of 8-1, found that the judge is unsuitable to continue serving on the bench.
Baada ya kumpiga msasa Jaji Wanjiru Karanja, bodi iliamua anafaa kuendelea kuhudumu kwenye idara ya mahakama. Aidha, ana kibarua cha kurekebisha tabia kadha wa kadha.
The board urges her to work on her temperament and to rely less on technicality in deciding cases in line with the constitutional principles.
Bodi pia ilikuwa na fursa ya kumdadisi Jaji Jesse Wanjiku Lesiit anayehudumu katika Mahakama Kuu ya Meru. Bodi ilisema malalamishi mawili yaliyotolewa dhidi yake na mawakili wawili hayakuwa na msingi na hivyo wakaamua aendelee na kazi. Bodi pia ilichanganua madai eti uamuzi wa Jaji Mbogholi Msagha wa kuvunjilia mbali halmashauri ya kupambana na ufisadi mwaka 2003 ulididimiza juhudi za kupambana na ufisadi nchini. Bodi ilikubaliana na Msagha kwamba mkuu wa sheria aliendelea kufungulia mashtaka wafisadi na hivyo kumwondolea lawama. Walakin Msagha alilazimika wakati mmoja kujitetea ni kwa nini akamshurutisha Mwai Kibaki kumkabidhi moja kwa moja makaratasi ya kesi iliyopinga matokeo ya urais mwaka 1997 baada ya Kibaki kusema hangaliweza kupenya walinzi au kuingia Ikulu.
The judge, however, explained that the High Court is bound by precedents set by the Court of Appeal, and at that time the court greatly relied on technicality in determining cases.
Jaji Jean Gacheche anakuwa jaji wa saba kutimuliwa na bodi inayochunguza mahakimu. Uamuzi uliosubiriwa kwa makini kuhusu majaji watatu wa mahakama ya rufaa Kalpana Rawal, Martha Koome na David Maraga, bodi imesema kuwa utatolewa hivi karibuni. Nikiripotia KTN leo, mimi ni Patrick Amimo.
Tume ya IEBC imeshauriwa na baraza la mawaziri kurejelea mfumo wa kupiga kura wa elektroniki ambao ulitupiliwa mbali siku ya Jumatano na tume hiyo. Mzozo unaohusu zabuni ulipelekea tume hiyo kurejelea mfumo wa awali wa kupiga kura. Baraza hilo linadai kuwa mfumo wa elektroniki utahakikisha uwepo wa uchaguzi huru na wa haki katika uchaguzi mkuu ujao. Ni vuta ni kuvute ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kuhusiana na utoaji wa zabuni wa mfumo wa elektroniki ambao ulikuwa utumike wakati wa kusajili wapiga kura. Tume ya IEBC ililazimika kusitisha zoezi hilo kwa madai kuwa kulikuwa na hali ya kutoelewana kuhusiana na ni kampuni ipi ipewe zabuni hiyo ya zaidi ya shilingi bilioni 3.
We are racing against time, it's true, but we are not yet at a point where we will say it's going to affect the election process.
Katika mkutano wa baraza la mawaziri leo hii ulioongozwa na Rais Mwai Kibaki, baraza hili liliamua kuunga mkono mfumo wa kupiga kura wa elektroniki kinyume na uamuzi wa tume ya IEBC. Baraza hilo linadai kuwa mfumo wa elektroniki utasaidia kujenga imani ya wapiga kura kwa tume hiyo, kwani utaimarisha uchaguzi huru na wa haki katika uchaguzi mkuu ujao. Ili kuunga mkono mchakato wa kupiga kura, baraza hilo liliondoa malipo ya shilingi 300 yanayotozwa watu ambao wamepoteza vitambulisho vyao wanapotaka kupata vipya. Hatua hii inatarajiwa kuongeza idadi ya wapiga kura nchini. Ingawa baraza la mawaziri limetoa ushauri huo, uamuzi halisi umo mikononi mwa tume ya uchaguzi na mipaka.
Mtazamaji, basi ni taarifa hiyo kutoka kwa baraza la mawaziri kuishauri tume huru ya uchaguzi nchini IEBC inayotufikisha kwenye swali la kauli yako jioni ya leo, ambapo kama kawaida tunakushirikisha leo. Tunakuuliza, je, unaunga mkono kauli iliyochukuliwa na baraza la mawaziri kuhusiana na umuhimu wa Kenya kusajiliwa kupitia mfumo wa elektroniki? Je, unaunga mkono kauli iliyochukuliwa na baraza la mawaziri? Kumbuka walikaa kwenye kikao hii leo ambapo walikuwa wanasema kuhusiana na umuhimu wa Wakenya kusajiliwa kupitia mfumo wa elektroniki, yani mfumo huu wa kupitia mashine za kisasa. Kushiriki ni rahisi mtazamaji, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040, ukifuatilizia maelezo mafupi tu. Alafu wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN leo, bila shaka tutakupa matokeo kamili ya namna mlikuwa mkishiriki.
Afisa mmoja wa polisi ameuawa kwa kupigwa risasi katika mtaa Umoja Inako usiku wa kuamkia leo katika hali ya kutatanisha. Inadaiwa kuwa afisa huyo aliuawa na polisi wenzake na inasemekana amekuwa akiandamwa kwa muda kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi na kufa papo hapo. Mkuu wa polisi eneo la Nairobi, Anthony Kibuchi, anasema kuwa haijabainika wazi ni nini kilichopelekea hadi afisa huyo kuuawa, lakini ameanzisha uchunguzi. Kibuchi aliyekuwa katika mkutano asubuhi ya leo na baadhi ya wakuu wengine katika idara ya polisi amekiri kuuawa kwa afisa huyo na kusema kuwa ametuma kikosi maalum kuchunguza kiini cha mauaji hayo.
Na kwingineko, mtazamaji, kila kuchao kampeni ndio zinazidi kuchukua mkondo tofauti na jana yake, kwani mapema hii leo Waziri Mkuu Raila Odinga aliweza kuwasiliana na vijana kupitia mtandao wa kijamii akiwa nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa ama viungani mwa jiji la Nairobi. Naye mgombea urais kwa tiketi ya RBK James Ole Kiyiapi ameitaka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwa na uadilifu wakati wa uchaguzi mkuu ujao, huku akitoa changamoto kwa tume hiyo kurekebisha mizozo walionayo ili wapiga kura wawe na imani na wao. Huu hapa ufuatao basi ni mseto wa taarifa za siasa.
Waziri Mkuu Raila Odinga akijibu maswali kutoka kwa wapiga kura katika mbinu maalum ya mawasiliano kupitia mitandao ya kijamii ya Twitter na Facebook, amewahakikishia Wakenya kuwa atabadilisha uchumi wa taifa hili na kuwa nchi inayojitegemea badala ya kusubiri usaidizi wa mataifa mengine. Raila alisema kuwa iwapo atachaguliwa ataimarisha uchumi wa Kenya kabla ya kufikia kwa ruwaza ya mwaka 2030. Hata hivyo, waziri mkuu alikiri kuwa haitakuwa jambo rahisi sana kwa Kenya kujiinua kiuchumi.
In any country, the people will be prepared to do belt tightening if they know that tomorrow will be better. I'm sure people are only desperate because they have not seen a better tomorrow. I want to assure Kenyans that what we want to do will ultimately end up in Kenyans feeling much better.
Mgombea urais kwa tiketi ya Restore and Build Kenya, Professor James Ole Kiyiapi, akiwa katika makao makuu ya chama chake, alizungumzia hali inayokumba IEBC.
We really don't have time. We have hardly 7 months to go to the election, and it's going to be a very complicated election. I think we should not dither anymore. We should get down to work. IEBC should get down to business and get registration process going on.
Nacho chama cha KANU kupitia katibu wake mkuu Nick Salat wametoa ilani kwa wote walionyakua mali ya chama hicho. Salat aliyekuwa akizungumza katika makao ya chama hicho mjini Kitale alisema kuwa ni aibu kwa chama hicho kuitisha harambee za kuchangisha pesa za chama, hasa ikizingatiwa kuwa ni chama kilichotajiri zaidi humu nchini.
Some people may have bought land illegally because our records actually show that the acreage is bigger than what it is right now.
Kulingana na sheria za vyama vya kisiasa, vyama vyote vinafaa kutoa sajala ya mali yao kabla ya kufanyiwa ukaguzi, zoezi ambalo chama cha KANU tayari kimeanza. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Pale maafisa wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira walipozuru eneo la Nyeri hivi majuzi, walisononeshwa na hali ya mazingira mabaya, hususan mito ya eneo hilo ambayo imechafuliwa na taka za kila aina. Hilo ndilo suala ambalo mwanahabari wa KTN Leo kutoka mkoa wa Kati, Carol Nderi, analopigia mbizi hasa baada ya kuzuru baadhi ya mito hiyo.
Ambayo imekuwa ikitolewa na wanamazingira kwa miaka na mikaka ni kuwa tusipotunza mazingira yetu basi sisi kama wanadamu tutasalia taabani. Na ndio ujumbe uliobebwa na kikosi hiki kutoka Umoja wa Mataifa idara ya mazingira kilichozuru Nyeri juma hili. Kuzorota kwa mazingira kunawakosesha wadau usingizi. Mfano mto huu wa Chania unaotumika vibaya katika baadhi ya maeneo. Huu ni mtaro ambao hubeba maji ya ziada kunaponyesha zaidi, lakini mara nyingine maji taka hupitia hapa na kuchanganyika na maji ya mto Chania, na bila shaka uchafu wa aina hii huleta mikurupuko ya magonjwa na kudhoofika kwa mazingira. Hapa ni eneo la Wetemere, kitongoji duni mjini Nyeri, mojawapo ya sehemu ambazo mto Chania umechafuliwa. Na mbiu inayopigwa na wana mazingira ni mwito kwa wananchi kuhifadhi mazingira wanamokaa.
Kiawala kule kwenye sewage na sehemu nyingine ambayo watu wamejaa kwa kando kando ya mito na vitu vingi wamefanya, kuna kuosha magari. Hiyo sehemu ndio imehasabia sana.
Tumepambana na wao sana kwa sababu wao hupeleka hata magari huko karibu na mto kuosha.
Ni katika eneo hili la Weomererie ambapo sehemu ya mto Chania imechanganyika na maji taka, na wadau wa mazingira wanajaribu kutafuta mbinu za kusitisha hali hii. Mkutano uliofanywa na wadau hao wa Umoja wa Mataifa ukizungumzia haja ya kuhifadhi chemichemi za maji.
We are concerned that the basin has a high rate of ecosystem degradation, and this affects the livelihoods.
The Tana River Basin is truly the lifeline of Kenya.
Uhifadhi wa misitu vilevile ni jambo linalotiliwa mkazo sana.
Hii ni sehemu ya msitu wa Zaina. Watu waliokuwa wamepiga kambi hapa walihamishwa hadi eneo la Solio kwa uhifadhi zaidi wa msitu huu, na japo kunao waliosalia humu, juhudi nyingi zimekuwa za kurejesha msitu huu. Yote tisa, ili vizazi vinawiri, lazima kuwepo na mazingira ya kufana. Bila hilo, huo utakuwa mwanzo wa matatizo. Carol Nderi, KTN Leo, katika kaunti ya Nyeri.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo siku hii ya Ijumaa, na taarifa ambazo labda ningependa kukukumbusha tu ni kwamba, na tunaendelea kuzifuatilia, kumetokea mlipuko katika eneo la Eastleigh. Ni mlipuko ambao umetokea baada ya jamaa mmoja ambaye ni mlipuaji wa kujitolea mhanga aliweza kufanya hivyo na kusababisha watu kadhaa, tunaarifiwa ni watu zaidi ya 20 ambao wamepata majeraha mabaya. Ni tukio ambalo limetokea katika eneo ama mtaa wa Eastleigh karibu na kambi ya kijeshi ya Moi hapa jijini Nairobi, na kufikia sasa hatujapata zaidi, bado tunaarifiwa kwamba ni zaidi ya watu 20 ambao wamepata majeraha. Hatujapata taarifa kuhusiana na wale ambao labda wamefariki, lakini tutaendelea kukuarifu na taarifa hizi pindi ambapo tutakapozipokea na vile vile katika taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Kumbuka shambulizi hili linakuja ikiwa imesalia kama saa 12 kuingia humu nchini kwa katibu mkuu wa Marekani Bi Hillary Clinton. Mtazamaji, katika taarifa ambayo tuliangazia hapo awali kuhusu mawaidha kutoka kwa baraza la mawaziri kwa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC, ambayo ilitufikisha kwenye swali la kauli yako jioni hii, na tukakuuliza, je, unaunga mkono kauli ambayo imechukuliwa na baraza la mawaziri kuhusiana na umuhimu wa Wakenya kusajiliwa kupitia mfumo wa elektroniki? Je, unaunga mkono kauli iliyochukuliwa na baraza la mawaziri kuhusiana na umuhimu wa Wakenya kusajiliwa upya kupitia mfumo wa elektroniki? Basi fursa ni kwako mtazamaji kushiriki. Unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Bila shaka tutakupa matokeo kamili wakati ambapo tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Leo. Taarifa za biashara zinakujia kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno shoka. Shoka ina maana kuwa kifaa kinachotumiwa kuchanjia au kuvunjia kuni. Mfano katika sentensi, nyanya yangu anayeishi mashambani ana shoka la kupasua kuni.
Karibu kwa habari za biashara. Shirika la ndege la Kenya Airways limetangaza mpango wa kuwasimamisha kazi wafanyikazi ili kuajiri wafanyikazi wapya. Shirika hilo linasema uzoefu wa wafanyikazi wa sasa hauambatani na mahitaji ya kisasa. Mkurugenzi wa shirika hilo Titus Naikuni amesema mpango huo utatoa fursa kwa wafanyikazi wanaotaka kustaafu mapema kufanya hivyo. Naikuni amesema gharama ya fedha ya kuwafadhili wafanyikazi katika shirika hilo la KQ imeongezeka kutoka shilingi bilioni 6 mwaka 2007 hadi shilingi bilioni 13.4 mwaka huu. Na tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Naam, karibu tena mtazamaji. Shule ya Acacia Crest Academy eneo la Kitengela imefungwa kufuatia ajali iliyosababisha vifo vya watoto watatu. Walimu, wanafunzi na wazazi katika shule hiyo waliweza kukutana kwa maombolezi na familia, jamaa na marafiki wa wale ambao waliaga dunia katika ajali hiyo ambayo ilisababishwa baada ya basi la shule hiyo kuvunja kanuni za barabarani na kugongwa na matatu katika barabara kuu ya kuelekea mjini Mombasa, eneo la Sabaki.
Wanafunzi na wazazi walikutana kwa maombi maalum ya kuwakumbuka wanafunzi waliopoteza maisha kufuatia ukiukaji wa sheria za barabarani na dereva wa basi la shule ya Acacia huko Kitengela. Usalama wa wanafunzi ukitiliwa shaka hasa wanaposafiri kutumia mabasi ya shule. Ni taswira ambayo imewaacha wazazi wengi wakishangazwa na kitendo cha dereva huyo aliyesababisha ajali na kutoroka. Hadi kufikia sasa dereva wa basi hilo bado anasakwa na maafisa wa polisi, ingawa idadi kamili ya wanafunzi waliokuwa katika basi hilo ilikuwa ni wanafunzi 38, wengi wao waliponea kifo chupuchupu. Inasemekana kuwa dereva huyo alijaribu kupendua basi hadi upande wa pili wa barabara ndiposa akasababisha ajali hiyo. Mzazi wa wanafunzi wawili Nick Murunga, ambaye wanaendelea kuvumilia uchungu wa kuwapoteza mabinti wao wawili kwa ajali, wanaendeleza kuomboleza vifo vya watoto wao. Angugi, KTN Leo, Nairobi.
Naam, ni mjasiri, hatishiki kabisa. Kisiasa amekuwa akizunguka nchi nzima kujipigia debe. Ni Martha Wangari Karua. Lakini sasa wachanganuzi wanasema kisiasa yeye ni kama mwanajeshi pweke.
Ni siasa ambazo zina ama wachanganuzi wa kisiasa wanasema kuwa huenda vigogo wa kisiasa katika maeneo ama maeneo bunge mbalimbali wakatumia kumcharaza kisiasa. Kufikia sasa hajaonekana kutafuta kigogo yoyote wa kisiasa kumuunga mkono, na hapa ndipo wengi wa wanasiasa wanasema kisiasa yupo jangwani.
Ni mwenye azma ya kuwa rais ni Martha Wangari Karua.
Martha Karua ameota ndoto akiwa State House akitawala hii nchi.
Ni ndoto ya kisiasa kutoka mkoani Kati, mkoa unaomtafuta mrithi wa Rais Mwai Kibaki.
Hii tamaa yenu itaharibu nchi hii. Hata kila village inatoa president. Mnafikiri sisi wa Meru hatuwezi kutoa president? Ũrĩa ũtagacoka kũnyitanĩra na arĩa angĩ, ũrĩa ũtekũhota kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kuuga tũrenda gũtetera andũ aitũ, amenye mũthenya ũcio siasa ciake nĩ ciathira bũrũri wa Kenya.
Wale wanafikiria eti uongozi ni mali ya ukoo, sababu baba yako alikuwa, wewe unafikiria unaweza kuwa. Je, watoto wa maskini watatokea wapi dunia hii?
Alikuwa mstari wa mbele kumpigania Rais Mwai Kibaki mwaka 2007 kwenye uchaguzi ulioibua utata. Itakumbukwa jinsi wengi katika kambi ya Rais Mwai Kibaki walivyosalimu amri wakati huo, na yeye akasalia KICC, na hapo akatajwa na wengi kama mwanamume wa pekee katika kambi ya Kibaki.
Mimi nimefanya kazi nyingi ya umma kama waziri wa maji, kama waziri wa sheria, na wakati Kenya ilikuwa inaungua, kazi kubwa ya kuona tumefanya negotiation ndivyo serikali isimame na Kibaki ekalele, ni mimi nilipewa kuongoza.
Kisiasa wengi wanasema yeye ni moto wa kuotea mbali. Enzi za Rais mstaafu Daniel Arap Moi aliondoka kwa madaha kwenye mkutano eneo bunge lake.
Nini ukae unaangalia nyuma kama bibi ya Loti na ushindwe na kuendelea?
Na huu sasa ukiwa ni mwaka wa siasa, na baada ya yeye kutangaza msimamo wake, swala ibuka, je, sifa hizi zake zitaongezea alama katika kinyang'anyiro chake cha urais?
Wanasema ni yeye mwanamume pekee alikuwa bungeni kwa sababu misimamo yake alikuwa anasimama, ana ujasiri kama wa mwanamume, na huyo Ni nguvu yake kubwa sana ambayo itampa apate kura nyingi pia, kwa sababu akiona kitu atasema tunataka rais ambaye hatetereki katika kuzungumza mambo, ama akiona ufisadi azubae zubae ama afanye.
Kuna mengi zaidi ambayo nafikiri wapiga kura huyaangalia juu ya yale.
Kama nini?
Ni nani anawachangamsha zaidi? Na kule kuchangamsha ni kwa sababu sipati neno nzuri la Kiswahili, na maanisha karisma. Na hiyo haihusiani na ule usafi, kwa sababu mtu anaweza kuwa si msafi, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuzungumza na kuchangamsha watu kisiasa, wasione ubaya huo, wasione uovu wake, waone uzuri wake na waone uovu wa wenzake, kwa sababu amejua namna ya kuitumia lugha.
Amezunguka nchi nzima akitafuta kura. Hapa wengi wanasema ni kama mwanajeshi pweke jangwani. Katika safari hizi zake za kutafuta kura maeneo ya mashinani, amewaacha nyuma viongozi waliochaguliwa na wananchi, na hapo wachanganuzi wa kisiasa wanamkosoa hana nguzo imara.
Nazungumza kuhusu ushirikiano unaoenea katika nchi nzima, ambapo anaonekana akizungumza, kuketi na kutembea sio tu na wananchi wa kawaida, lakini pia na viongozi wao.
Anapimana nguvu na vigogo wengine wa kisiasa, siasa zake zikilenga kuleta mabadiliko nchini. Pale anapohesabiwa miongoni mwa wanasiasa wengi wanaogombea urais, anasema hana doa, ni mweupe kama pamba.
I have it right here. And I'm saying, come, baby, come.
Hapa akitumia kitabu cha Miguna Miguna ambacho bado kipo katika kumbukumbu za wengi, kitabu kilichomlenga Raila Odinga. Na huku William Ruto na Uhuru Kenyatta wakiwa na kesi katika mahakama ya ICC, anatumia fursa hiyo kujiuza, lakini wachanganuzi wanasema bado ana safari ndefu.
Ukikubali kuniweka kwa ratili moja na hao ndugu zangu wanazunguka, utakubali hii kazi mimi naiweza kabisa.
Bado hatujafika hicho kiwango cha kutazama mtu mwenyewe na ule msimamo yake na mambo anayofanya, hatujafika bado. Bado tuko kile kiwango cha chini cha kupigia mtu kwa sababu ametoka kwetu. Wengi wetu hivi sasa ukitazama vizuri, yani tumejigagaa makundi makundi.
Na misimamo yake mikali na kule kutotishika kisiasa na bila doa la ufisadi. Pale kampeni zake zinapopigwa darubini, wachanganuzi wanasema umewadia wakati ambapo Karua anahitajika kuanika hadharani taswira nyingine tofauti, hasa wakati wa kampeni zake.
Hajaribu kushirikiana na wengine. Na pili, kuonekana kama mtu ambaye mara nyingi anaonekana akiwa na hasira, ambao labda watu wanaweza wakajiuliza, je, huyu anaweza kutoa msamaha? Nafikiri inafaa, ni muhimu hata kwenye umma tuone huu upande mwingine wa Martha Karua ambao watu wengi hawaujui kwamba ni mtu mchangamfu.
Mkoa wa Kati ukiwa mbioni kutafuta kura zinazoachwa na Rais Mwai Kibaki, chama chake cha NARC Kenya kina kibarua kigumu kupigana na chama cha TNA cha Uhuru Kenyatta ambayo inaonekana kama mrithi wa Rais Mwai Kibaki, na vile vile kuna mbasi ya Kiraitu Murungi, wote wakitafuta abiria wa kuelekea Ikulu. Na hapa Martha Karua anaonekana na wengi kama azma yake itagawa kura za mkoa wa Kati.
I want to tell you, brothers and sisters, the days of one man, one woman briefcase parties are gone.
Anataka kujisaidia yeye mwenyewe, anataka kura zenu, na kura zikishapatikana hamtampata tena. Wewe utawachwa na taabu zako.
Ni mgombeaji wa urais anayejipigia debe hata kupitia kwenye mitandao. Kwenye mtandao wa Twitter kuna hii kampeni ya Simama na Mama na Mia. Lakini swala linalomulikwa na wengi hapa ni iwapo Wakenya wakati huu wataamua kusimama na mama. Charity Ngilu alipowania urais mwaka wa 97 hakufaulu, japo alipata ufuasi.
Kile ambacho tutampunguzia ni vile yeye ni mwanamke, bado kidogo pengine baada ya miaka nimesema 5 10 tutakuwa tayari kwa rais mwanamke.
Sijui kwa nini mtu aseme kwamba bado hatujafikia kiwango cha kumchagua mwanamke. Na sijui kama kiwango hicho hufikiwa mambo yakifika wapi. Mimi namuona kama binadamu.
Leo hivi wanawake wote Kenya nzima wakiungana wakisema watampigia Martha Karua, amepita.
Hili jambo la kusema kwamba wanawake watampigia mwanamke kura ni jambo ambalo siamini, kwamba sijui huyu akifanya hivi kura za wanawake zitaenda kwake. Siamini jambo hilo. Nafikiri watu wanaopiga kura nchini Kenya, wawe wanaume wawe wanawake, hawampigii mtu kura kwa sababu yeye ni mwanamke.
Hata hivyo, wengi wanasema iwapo atatafuta kumuunga mkono kati ya vigogo wakuu wa kisiasa, ndoto ya Karua ya kuelekea Ikulu itatimia.
Hata serikali wakileta kitu ina mwelekeo ya kusaidia Mkenya, hata kama ni serikali niliwacha, mimi naunga mkono. Lakini wakileta maneno haieleweki, wanaelewa iko mpinzani ndani ya nyumba.
Siasa ni mchezo wa karata na ushindi utalingana na jinsi utakavyotupa karata zako. Purity Mwambia, KTN Leo.
Ni kubwa zaidi, ni usiku wa kukata na shoka, usiku taratibu, usiku ambao unakuletea vibao vizito vizito vya rumba moja baada ya nyingine. Jumuika na watangazaji wako wa Radio Maisha Ijumaa hii kutoka saa 1 jioni mpaka che kule Kanivo. Sikiza Radio Maisha kwa fursa ya kujishindia tiketi ya kwenda Rumba Night. Rumba Night na Radio Maisha. Sikiza uone.
We are part of AMREF, a humanitarian health organization that was founded here in Kenya in 1957. While AMREF is involved in many healthcare projects, AMREF Flying Doctors provides air ambulance services in the region and beyond.
AMREF Flying Doctors is about speed. From the moment we receive the call till we hand the patient over to destination medical facility, it's a sequence of well-coordinated events involving highly trained medical staff and aircrew.
We carry state-of-the-art medical equipment. All our aircrafts are sufficiently equipped to provide the same high level of care that a patient will experience in a hospital ICU. We work with compassion and care for our patients.
Maisha is the new air ambulance scheme from AMREF Flying Doctors. Maisha offers different levels of annual cover for individuals, families, small groups, and corporates. With Maisha, air ambulance services will now be affordable to a wide clientele.
Eve Woman presents Eve Sisters and the Hilton Hotel on Saturday, 4th of August from 9 a.m. to 1 p.m. Guest speakers are Honorable Martha Karua, Presidential Aspirant, NAC Kenya Chairperson and Gichugu Member of Parliament, and Honorable Richard Shebesh, Nominated Member of Parliament, ODM. Come here, Angela Ambitho, founder and CEO, InfoTrack Research and Consulting, speak on Breaking the Glass Ceiling, and Jennifer Karina, author, motivational speaker and marriage expert on the power of a woman. The session will be moderated by Njoki Karoya. Come meet and bond with the Eve Sisters. Entry is only 1,000 shillings.
Diamond Park Estate is a modern and prestigious development located in the serene middle-class suburb of South B, Nairobi, and strategically located along Mombasa Road, just 15 minutes from the city center. Its housing units consist of luxurious 4-bedroom maisonettes with DSQ, all built in a modern design, offering practical, comfortable and affordable living. Units are almost sold out. Call us now on 0711 987 114. Diamond Park Estate, South B, for the discerning homeowner.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability.
Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
African Dishes in association with Golden Fry.
Deep fried chicken. Ingredients: 8 chicken drumstick pieces, half a cup all-purpose flour, salt and black pepper to taste, 1 egg beaten, 1 cup breadcrumbs, Golden Fry oil for deep frying. Directions: Boil the chicken pieces for about 20 minutes or until they float. While the chicken is boiling, prepare 3 bowls as follows. With flour, salt and black pepper, with the beaten egg, with the breadcrumbs. Once the chicken is ready, drain it, set aside to cool. Once cooled, roll the chicken pieces first in the flour mixture, then egg, and finally the breadcrumbs. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil until hot. Then add the evenly coated chicken pieces to the already hot oil. Deep fry for 5 to 10 minutes or until golden brown. Serve hot with chips and coleslaw salad.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
That's right. Yeah, I wanna see.
She got her own thing. That's why I love her. Miss Independent, won't you come and spend a little time? Tell me what they know about my love. Tell me what they know about my love. Tell me what they know about my love. Tell me what they know about my love.
To the left, to the left. To the left, to the left.
Stay young, stay young, do milk, stay young, stay young.
Do Milk.
Come, my little player. Your shirt is dirty. You need to take a bath. Now. Adding trusted Dettol to your bathing water every day ensures a healthy bath even with not so clean water. Good health starts with a germ-free bath, and that's what my Dettol does for me. You smell healthy, like a champion. What does your Dettol do for you?
Dettol, endorsed by the Kenya Medical Association. Be 100% sure.
Everything is perfect, except my hair. It breaks. It can't grow. Don't stress. You can reduce breakage.
With new Dark and Lovely Anti-Breakage Oil Moisturizer.
My hair was bad news. Now with 10 times less breakage. Wow, 10! My hair fights back and strong means sleek, beautiful hair. Try it. Your comb won't lie. Look who's back. And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New Anti-Breakage Oil Moisturizer.
We are Dark and Lovely.
My name is Mark Juma Mtambo.
I'm Mark Juma Mtambo.
I'm Mark Juma Mtambo.
My name is Mark Juma Mtambo.
My name is Mark Juma Mtambo.
Wewe ni Mark Juma Mtambo?
Eh, ni mimi.
My name is Mark Juma Mtambo.
Having a mobile phone handset that's counterfeit means you could be sharing the same identity with a fraudster, a kidnapper, or any other criminal. Counterfeit phones are also harmful to your health. To know if your phone is genuine or counterfeit, dial *#06# to retrieve the 15-digit IMEI number and send an SMS with that number to 1555. Pata ukweli wa mtambo wako leo.
My name is Mark Juma Mtambo.
All counterfeit mobile phones will be switched off by September 30th this
If you try to fall in love, I won't let you anyway. If you try to get any closer, I'll be always in your way. Don't ask me why, I'm the
Je, Cornet inakatia maisha? Hamia U Mobile na upigie network zingine na 3 bob 2 na U2U bila malipo mchana na usiku.